Kwa wale wasiofunga mikono wanaposali, wakaiachia mikono yao bila kuifunga, wakauacha mwenendo sahihi wa Mtume uliothibiti katika Bukhari na Muslim na Muwatta ya Imam Malik na vitabu vingine vya hadithi vya sunan ambazo zinataja hadithi na athari za masahaba wa Mtume juu ya kufunga kwao mikono, na kwamba Mtume ametuhimiza tusali kama tulivyomwona yeye akisali. Anasema al-Allamatu al-Albani rahimahullah, alladhina yuslibuna aydiyahum fi as-salah yantamuna ila madhhab Malik, wale ambao wenye kuiachia mikono yao katika sala bila kuifunga wanajinasibisha na madhhabi Imam Malik, Imam Dari al-Hijra. Yadhunnuna anna al-Imam Malik kana yusalli hakadha, wao wanadhania kwamba Imam Malik alikuwa akisali kama hivi. Wadhannuhum khati'un, na dhana yao hii imeenda kombo, sio ya sawa. Limadha? Lianna al-Imam Malik fi kitabihi al-Muwatta, kwa sababu Imam Malik kwenye kitabu chake cha Muwatta cha hadithi, wadha unwana, ameweka kichwa cha habari, wad'u al-yumna ala al-yusra, kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Wa rawa tahtahu ahaditha Sahl ibn haditha Sahl ibn Sa'd, na akasimulia chini yake unwani hiyo hadithi ya Sahl ibn Sa'd, kanu ya'muruna biwad'i al-yumna ala al-yusra, ilikuwa wao yu'maruna, wakiamrishwa biwad'i al-yumna ala al-yusra, mtu kuweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Na hii ndiyo daabu al-anbiya. Mtume anasema mambo matatu, umirna nahnu ma'shara al-anbiya, tumeamrishwa sisi kongamano la manabii. La mwanzo an nadha aymanana ala shimailina au ala shamailina, tuweke mikono yetu ya kulia juu ya mikono ya kushoto. Kwa hiyo sunna unaposali uifunge mikono yako, na zimekuja hadithi sahihi nyingi za Mtume juu. Mfate mtume wako, usifate madhehebu yako wala wazee wako waliokuzaa. Katika dini mfate mtume wako. Naam.